Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni Paulo. Yuko anafundisha kwamba mimi katika dini ya Kiyahudi kule nilikokuwa nilikuwa na elimu. Huyu Paulo ni mtu aliyejifunza mambo ya elimu ya kidini ya Kiyahudi chini ya Rabi Gamalieli. Lakini tunaona kwamba yeye anasema alijitahidi sana katika nyakati zile kushika mapokeo, lakini alipofika kwa Yesu mtazamo ulibadilika. Mtazamo ule wa kimapokeo ulibadilika. Sasa akaanza kufanya mbio katika kushika neno lile la ufalme wa Mungu na kulitangaza kwa jasho lote, kwa nguvu yote, usiku na mchana, kwa shida na kwa raha pia. Lakini si nyakati zetu. Nyakati zetu mapokeo yanapewa impacts, ndio yana nguvu mpaka watu wanaenda wanahubiriana mapokeo. Nimewahi kushuhudia pale mzee wetu mmoja, sasa hivi ni marehemu pia Sonam, mzee 50, alikuwa amezingirwa na hawa wa Sabato. Wako wanamwambia mzee, najua kuna baadhi wazee wetu wale wa Kongo wao wanamjua. Sasa nakuta anazingirwa pale na Wasabato wako wanamwambia, unajua kama hata ufanye nini hauwezi kurithi ufalme kwa sababu hawakuishika Sabato. Sasa mzee na yeye neno lilikuwa kwa kiwango cha chini. Matokeo yake sasa ni nini? Mimi nimeenda kununua kiberiti pale, alikuwa na kaduka kake. Naona nakuta pale ameshazingirwa, kama kuna mmoja naye alizingirwaga huko, nasikia alizingirwa kama na Waislamu. Akapiga simu, amwalimwe muwa hiyo nona na hike elwa o. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa huyo mzee naye alikuwa amezingirwa pale na hawa, yuko anafundishwa Sabato, hataenda mbinguni mpaka ashike Sabato. Mzee sasa atajitatamua namna gani? Bahati nzuri na mimi naenda kununua kiberiti pale kwake. Kwenda kukuta sema nao sasa. Ile mambo mko nasema mpaka ni wakubwa ndio wanaweza jua ile mambo yote. Kwani kuna nini mzee? Matata sana. Ndio alikuwa anapenda kutumia term yake ya matata. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunachoona ni nini? Watu katika nyakati zetu mapokeo yanakwenda mpaka yanahubiriwa. Jirani yangu mwingine pale anaitwa Bashukuru, sasa hivi yuko Marekani. Huyo naye nilikuta anazingirwa na wane wa apostoliki. Waisha muweka katikati. Unajua kama Yesu hatakuja kuchukua wapasteri, baskofu, barevera, basiretanda, Yesu hawajui. Tena ilikuwa ni msibani, wamemaliza kufanya huduma yao ya mazishi, wanakaa pembeni wakamzingira. Atajikwamua namna gani? Elimu. Matokeo yake wako wanamwambia nini? Yesu atakuja kuchukua, tusome Biblia, atakuja kuchukua wa mitume. Yesu aliwaaga wa nani? Wa mitume. Katika Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, nami ninaenda kuandalia, alafu nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi wanani. Wewe ni mtume. Kanisa la mitume liko wapi? Bwana Yesu atusaidie. Elimu. Sasa na kunaleta shida sana katika nyakati zetu, kwa sababu watu wa dini wanaweza kuwa na msingi mmoja wa andiko, lakini wasubiri kwenye tafsiri.
Amina. Wanaenda kugongana huko kwenye tafsiri huko, ndio utaona mambo mafaili yanaanza kuchanganya. Na hiyo ni hatari sana. Mfano, mada ambazo zinasumbua watu katika nyakati zetu, uungu wa Yesu, Utatu Mtakatifu. Na siku hizi hata nimesikia hata hapa kambini kuna kuwa na ile elimu ya deliverance. Ha? Simesikia hii elimu? Kama wewe ni Mkristo lakini unatakiwa ufanyiwe deliverance. Hii elimu si mnaisikia? Hii ni vitu gani hivi na vinatoka wapi? Mtu aliyezaliwa mara ya pili anaitwa kwamba oh, wewe unaonekana unampokea Yesu Kristo lakini bado huko malien, huko zile lien diabolique, malien satanique zenye bado ziko nafanya attack juu ya maisha yako. Nguvu za kiuchawi za kiukoo wenu ziko zinakufuata. Sijui mambo gani haya? Hizi ni elimu gani hizi? Hivi nyie hamkuwahi kusoma wakati Yesu anafundisha kwamba mwana akikuweka huru unakuwa namna gani? Sasa hiyo mali zingine mnazitoa wapi? Lakini ni elimu na watu wanafundishwa, wanasimama mpaka kwenye mitandao, walimu wakubwa, hapana Wema, walimu wakubwa wenye majina yao. Ni hatari na elimu. Hata hivyo bado kuna mkanganyiko kuhusu matengenezo yaliyofanywa na Martin Luther. Mpaka sasa hivi leo hii hivi bado kuna mkanganyiko. Wengine wanasema hapana. Ukienda kwa Waroman wao hawatambui kwamba kile walichokosolewa yalikuwa ni makosa wao, na sisi tunasema ni Wakristo. Sisi tunasema ni Wakristo. Ndio maana nimetumia neno dini, kwa sababu dini inajumuisha sisi sote, kuanza na Waromani na wana na madhehebu yote ni watu wa dini. Sasa wao mpaka sasa hawakiri kwamba kuna makosa ambayo yalikosolewa na ambayo yameweza kufanya matengenezo na kuliamsha kanisa liweze kutembea katika kile ambacho Mungu alipenda kanisa lake liweze kufundishwa. Mbali na hilo, liko linaonekana kwamba pengine ilikuwa tu ni hali ya mabadiliko yaliyokuwa ya kupotosha au yalikuwa maendeleo ya kawaida ya kidini. Wao wanachukulia ilikuwa tu ni hali iliyojitokeza, upinzani wa kuja kupotosha kanisa wao wa Roma. Huku kwetu sisi wa Protestanti ndio tunasema kwamba ilikuwa ni mabadiliko, uamsho wa kanisa. Lakini ukifuata jumuiya ya Wakristo kwa jumla hawakubaliani katika wazo moja ndani ya hilo. Bwana Yesu atusaidie. Oh. Tuone namna gani theolojia na mitazamo yake nayo imechangia katika kuzoofisha elimu ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Theolojia